Mtazamaji mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kuna ukweli kwamba baadhi ya viongozi ndani ya chama cha UDA wameanza kumshambulia yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua, na kulingana na yule ambaye ni gavana wa Nyeri, namzungumzia Mheshimiwa Mutahi Kahiga, ameweka wazi kwamba kuna baadhi ya viongozi kutoka maeneo ama kutoka ndani ya muungano wa Kenya Kwanza ambao wanapanga njama ya kuweza kumzima na kummaliza yule ambaye ni naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kulingana na Mutahi, ameweka wazi kwamba viongozi hao wanataka kuweza kuzima naibu rais Rigathi Gachagua katika eneo la Mlima Kenya. Kauli ya gavana huyo inajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba sasa naibu rais Rigathi Gachagua amekosa kuweza kuhudhuria hafla ambazo zimeandaliwa na Rais William Ruto, wakati ambapo Rais William Ruto amekuwa akiwapokea wageni kutoka mataifa mbalimbali, lakini naibu rais Rigathi Gachagua amekosa kuandamana pia na Rais William Ruto kwenye ziara za hapa nchini Kenya, na hii ikiashiria kwamba huenda kuna mgomo baridi ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Mutahi ameweka wazi kwamba kuna baadhi ya viongozi kutoka maeneo mbalimbali humu nchini ambao wako ndani ya muungano wa Kenya Kwanza ambao wanapanga njama ya kuweza kummaliza yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua kisiasa. Hata hivyo, Mutahi Kahiga ameweka wazi kwamba viongozi hao hawatafaulu, kwani baadaye wataumia, akisema kwamba sasa naibu rais Rigathi Gachagua anafaa kuweza kupewa heshima na viongozi wengine, kwani yeye ndiyo kiongozi kutoka eneo la Mlima Kenya.